Naam, karibu sana mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Nuru Gizani na kukaribisha katika makala moja nzuri sana na bomba sana ambayo ukisikiliza hakika mwenyewe utasema yes, this is a big story. Stori hii inamuhusu kijana mmoja jina lake anaitwa Brian. Brian hakuanza vizuri katika mianzo ya maisha yake. Alikuwa ni kijana mvuta bangi, muhuni. Maisha yake yalikuwa maisha ya hovyo sana yasiyopendeka. Na hapo ndipo alikuwa na uhusiano na binti mmoja jina lake anaitwa Amina. Walikuwa pamoja, lakini maisha ya Brian hayakuwa na mwelekeo. Mpaka siku moja maisha yakampiga sana Brian. Shinikizo la familia, wazazi na wadogo zake wanaomtazama yeye wakaanza kumtazama sana kama msaada wa pekee, ili hali Brian hakuwa na kitu cha kuwasaidia. Brian akaanza kujiuliza, hivi maisha yangu yanaelekea wapi? Nini hatima ya maisha yangu? Maswali mazito sana Brian alijiuliza. Lakini katikati ya dimbwi zito la mawazo, sauti ikatokea moyoni mwa Brian ikimwambia, mtafute Mungu kwanza. Tangu hapo Brian akaingiwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Brian akabadilika kabisa, akaacha mambo ya zamani, akaanza maisha mapya ya kumcha Mungu. Lakini hapo ndipo tatizo lilipoanza. Amina alimpenda kweli Brian, tena sana, lakini hakupenda badiliko lake ambalo Brian alilionyesha. Alikuwa bize sana na mambo ya Mungu, hivyo hakupendezwa na uchamungu ambao Brian alikuwa nao. Siku moja Amina akamwambia Brian, Brian, nisikilize kwa makini. Kama utaendelea hivi tutaachana. Moyo wa Brian ukaumia sana. Ni ukweli alimpenda Amina, lakini kwa wakati huu alimpenda sana Mungu zaidi kuliko mwanadamu yoyote. Usiku mmoja Brian alipiga magoti, akaomba, akasema, Mungu, kama Amina si wangu, naomba unipe mtu mwingine, lakini siwezi kukuacha. Kweli kilichofuata, Amina aliondoka tena, akamwambia Brian, Brian, mimi ninaondoka katika maisha yako, lakini utanikumbuka. Maumivu yalikuwa makubwa sana kwa Brian, lakini Brian akabaki imara kwa Mungu. Miaka ikapita, siku zikasonga. Mungu akamwinua Brian akawa mhubiri mkubwa sana, mchungaji wa watu wengi, na Mungu akampa mke mwingine aliyompenda sana mme wake, akamheshimu mno, akamtukuza sana Mungu kwa ajili ya mume wake. Kiufupi, maisha ya Brian yalikuwa yametulia. Maisha ya Brian yalikuwa smart, tena yalikuwa bomba kweli kweli kwa wakati huo. Siku zikasonga, miaka ikaenda, maisha yakasogea. Hakika milima ikutani, lakini wanadamu hukutana. Siku moja Amina alikutana na Brian. Hakuwa yule Amina wa zamani, alikuwa amechoka, maisha yalimchapa sana Amina. Machoni kulionekana huzuni kubwa sana. Amina akamwangalia Brian, akaanza kulia. Amina akasema, Brian, Brian. Alimuita mara tatu, mara nne. Brian ni Brian yule yule. Amina akasema, Brian, samahani, nilikosea sana, naomba unisamehe please, naomba turudiane. Ukimya ulitawala miongoni mwao. Amina alikuwa analia vibaya mno. Brian aliinama akamshika akamwambia, ni kweli Amina, mimi nilikuwa nakupenda sana.
Brian aliumia moyoni kwa sababu ukweli ni huu, aliwahi kumpenda tena kwa dhati sana Amina. Lakini sasa mambo yalikuwa yamebadilika. Brian alikuwa na mke na watoto, na kwa mujibu wa maandiko hairuhusiwi kumwacha mke wake. Hivyo hakuwa na kitu kingine cha kufanya, ijapokuwa alikuwa anampenda sana siku za nyuma. Brian akamwambia kwa upole Amina, "Amina, nakuhurumia sana, lakini siwezi kuvunja familia yangu." Chozi zito likamdondoka Amina, akamwangalia Brian huku akijawa na kigugumizi kizito, machozi akimwagika. Akamshika mkono Brian akamwambia, "Please Brian, useme hivyo, nakuomba usiniambie maneno hayo, nitakufa mwenzako, naumia kukuacha. Leo nimekuona Brian, unaondoka tena machoni pangu. Please usiniache tafadhali, nakuomba Brian." Brian bwana hakuwa na kitu cha kufanya ambacho angeweza kukitenda, lakini alichokifanya kitu cha mwisho, akamwachia namba yake, akamwambia, "Ukihitaji msaada wowote please, nitakusaidia, lakini si kama mpenzi wako tena." Amina akaanguka akakaa chini kwa kilio kizito, lakini Brian akaondoka akamwacha. Amina akalia, anamwambia, "Please Brian, don't go please, baki bwana, usiondoke Brian." Lakini alikuwa amechelewa sana Amina. Amina hakuwa na msaada wowote tena, akaachwa katika dimbwi zito la machozi na huzuni. Nini tunajifunza mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Nuru Gizani? Sikia haya kwa umakini. Usidharau mtu wakati hana mwelekeo. Mungu anaweza kumbadilisha kabisa. Kwenye maisha kuna nafasi, ukikosea haziwezi tena kurudi maishani mwako kamwe. Chagua kwa hekima kabla muda hujaenda, maana wakati mwingine unaweza ukawa katika mpango wa Mungu, kwa sababu mpango wa Mungu haubadiliki. Kama kwa Brian, kumbe aliitwa kuwa mchungaji wala si kuwa mvuta bangi. This is a big message to us young people. Let us keep focused to our God. Tusipoteze nyakati na fursa na muda, tubaki kumcha Mungu. Bado nafasi tunazo siku zinazokuja, hata kama leo ni ngumu, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu akubariki sana. Mimi ni msimuliaji wako, ninaitwa William Charles. Kama umependa ujumbe huu, like, share, comment. See you again. Bye.